Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Reverend Solomon Kinyanjui kutoka Moi's Bridge, Mount Zion House of Prayer for All Nations. Nashukuru siku ya leo Mungu amenipatia nafasi ya kujia moja kwa moja kutoka kwa Mount Zion Studios hapa Moi's Bridge. Na nimesikia Mungu akiweka mzigo ya kuombea watu siku ya leo. Na kwa ibada ya leo nataka niombee watu wote ambao wanatutazama, wanatusikiliza mahali popote wapo. Lakini kabla sijaleta maombezi na maombi yote, nataka kuzungumza kidogo kuhusu roho ya kuzima maombi. Jambo la kwanza ukisoma katika Marko 14 mstari wa 67 inasema hivi, Marko 67. Acha nianzie 66 inasema hivi. Na Petro alikuwa chini behewani. Akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto. Akamkazia macho akasema, wewe nawe ulikuwako pamoja na yule Mnazareti Yesu. Akakana akisema, sijui wala sisikii unayosema wewe. Akatoka nje hata ukumbuni, jogoo akawika. Na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kuambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Akakana tena kitambo kidogo tena, wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika umoja wao, kwa sababu umgalilaya wewe. Akaanza kulaani na kuapiza, simjui mtu huyu mnayemnena. Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka lile neno alaambiwa na Yesu, kabla ya kuweka jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipolifikiri akalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema hivi ya kwamba number one, there is no victory at a bargain price. Ukitaka kushinda vita ambazo unashinda ama upate ushindi kwa maisha yako, ushindi ambao unatafuta, don't compromise. You must fight whatever the circumstances. Kuwe na opposition, kusiwe na opposition, kuwe na vita, kusiwe na vita, ni ushindi unataka, pigana. Ninasema hivi kwa sababu number one, lazima uende katika njia za kiungu ama njia za Bwana ndio upate ushindi. Kuna mtu aliniambia hivi ya kwamba the more you advance against the enemy, the greater the opposition. Jinsi unakaribia kushinda ama kupiga yule adui wako, opposition ama kukaribia ile ushindi wako, unakaribia kwa ushindi wako. Opposition huwa inakuwa mingi sana. Unapata vitu vinainuka usiku na mchana. Unaangalia, unaangalia mpaka unashangaa ni vitu gani. Nimekuwa nikifuatilia mikutano zetu za nchi za campaigns zetu za uchaguzi. Nimeona kuna makundi yako mawili matatu ambayo yanataka kututawala sisi Kenya. Lakini ukiangalia vile wanapishana, wanapingana, wanatukanana, wanafanya nini, ni kwa sababu kuna ushindi iko hapa mbele. Na kila mtu anataka atumie lugha ambayo ataitumia apate kututawala. Si ati ya kwamba hawa wanasiasa wetu si ati ya kwamba hawajuani. Leo ukiwa unapinga mwingine utatafuta maneno ya kuongea. Ukiwa upande mwingine utatafuta maneno ya kuongea. Yote utaongea tu kwa sababu kuna kitu unataka. Na ndio nikasema nataka kuongea kuhusu roho ya kuzima maombi. Kuna kitu kilitendeka mahali pale tumesoma katika Marko 14:67. Huyu ni Petro ambaye alikuwa karibu sana na Yesu. In fact, Yesu aliinvest mambo mengi sana ndani yake, aliinvest sana. Lakini kuna kitu kilitendeka wakati walikuwa wanakaribia ushindi wa msalaba, ili yale Mungu alizungumzia itendeke. Kuna vitu vilitendeka mahali pale. Jambo la kwanza, watu wengi ambao walikuwa karibu na Yesu walitawanyika, wakasonga, wakaenda kila mahali. Lakini Petro alijaribu, akafuata Yesu, akamfuata kwa umbali, aangalie ni nini kinaendelea. Maandiko inasema kuna mama mmoja mjakazi, alikuwa ni maid, alikuwa ameangalia Yesu na amefuatilia na akajua hata Petro alikuwa ni mmoja wa Yesu. Lakini alipofika mahali alipata namba 1, Petro akiwa kwa mazingira tofauti, ya kwamba alikuwa mahali watu wanaota moto, wameweka moto pale, kuni wanaota moto pale. Sasa alipokuwa pale akaambia wale watu, huyu mnamuona hapa, alikuwa ni mmoja wale walikuwa karibu na Yesu. Petro akaleta fujo akasema, mimi sijui. Wewe acha kuniingilia hapo, acha kuniletea maneno. Tena akamuongelesha, akaanza kulaani watu akisema, mimi sijui na hii na hii na hii. Ile kitu nataka kusema ni hii, number 1. Alipotoka katika mazingira ya kuacha kutafuta Yesu na kukaa karibu na Yesu, number 1, roho ya ubaridi iliingia ndani yake. Roho ya ubaridi iliingia ndani yake. Roho ya ubaridi ilipoingia ndani yake, number 1, ndiye akajipata ameenda kuota moto. Leo watu wengi wamezimwa kiroho.
Unaweza zimwa na vita. Unapata vita ni vingi, hutaki kuomba. Madhabahu ya kwenyu yanaweza kukuzima. Maneno ambayo unapitia yanaweza kuwa mazito na ya kusumbua ya kuzime. Nimepata watu wengi walianza maombi, na walipoanza maombi challenges zikakuwa mingi, wakawachana na maombi, wakawacha kuomba. Hata mimi binafsi unaniona hapa, kuna wakati niliomba sana na vita vikawa vingi. Siku moja nikaambia Mungu, the more I pray, the more vita zinakuwa mingi. Mimi nimeacha kuomba, nikajifariji hivyo. Nashukuru Bwana alinitokea usiku akaniambia, Solomon, hii maroho unaona zimeamka kupigana, zilikuwa tu zamani, zilikosa mtu wa kuiamsha. Sasa usiachilie, pigana mpaka utapata ushindi. Katana na hizo maroho zote. Petro alipoona mambo yameharibika, jinsi Yesu aliwaahidi akawaambia itakuwa, itakuwa, ndio huyo. Ndio mambo ikawa tofauti. Petro akaamua mwenyewe binafsi, wacha na mimi nimfuatilie kwa mbali niende. Number 1, akawacha kuomba. Number 2, akasahau assignment yake. Number 3, roho ya uongo ikaingia ndani yake. Number 5, akasema bas, wacha nijitazamie vita hii. Nataka kusema hivi, number 1, huwezi ota moto bila baridi. Ukiona mtu yote anaenda kuota moto, lazima kuwe na baridi. Sasa wakati Mungu alizungumza na Petro, akasema nimewaombea. Yesu binafsi alisema nimewaombea msipepetwe. Akamwambia Petro, shetani alikusudia kukupepeta. Mimi nimekuombea, ukishinda hizi vita, wewe enda saidia wengine. Petro alikuwa hapa akiombewa tu. Kuna wakati hata walipelekwa kwa mlima, akaambia Petro, tuombe hata lisali moja. Let us make long prayers. Prayers za 1 hour tu. Petro alilala mahali pale. Sasa hapa alikuwa kwa moto anaota. Nataka kusema hivi, wale mnatutazama na kutusikiliza, mchungaji akiwa baridi, kanisa likiwa baridi litaleta shida. Na hii ndio kitu unaona makanisa mengi siku ya leo hayana nguvu za Mungu, hayawezi ongea ukweli. Roho ya uongo imeingia pale, tunapigana, tunafanya nini, tunafanya nini. Ni kwa sababu ni baridi iliingia ndani ya kanisa. Baridi ikiingia ndani ya kanisa, jambo la kwanza, kuna vitu hatuwezi achieve. Yesu alikemea kanisa moja, ukisoma katika vitabu vya Ufunuo wa Yohana, alikemea kanisa akasema sio moto sio baridi, akaikemea. Sasa leo watu wengi tumezimwa, roho ya maombi ilitoka, kanisa waombezi wameenda, sisi wachungaji tumeenda. Nataka kusema hivi, wewe mchungaji ambao unanisikiliza, ile level hujafika huwezi fikisha kanisa. Kama haujapenyeza katika ulimwengu wa maombi, washirika wako hawezi penyeza kwa ulimwengu wa maombi. Kama hakuna madhabahu na maroho haujashinda, washirika wako hawezi shinda. Nataka kusema hivi, kanisa nisikize, ya kwamba ukiwa na pastor ako na baridi na kanisa ni baridi, ni disaster. Ni disaster mtupu. Na leo ndio hiyo roho inapika kanisa. Watu wengi tumetolewa. Leo tumetolewa, tunakaa kwa TV 3 hours, 5 hours, 6 hours, kwa internet, kwa simu tuna watch vitu vingi 6 hours, 7 hours na hatuna time. Sababu gani? Hii roho iliingia ndani yetu ikatuzima. Nataka kusema hivi, if you lift believers, if you lift believers must be on higher level or higher ground. Kama mimi ni mchungaji na nataka kuinua waumini wetu, nataka kuinua washirika wetu, lazima niwe juu. Kuna mahali nilienda nikapata washirika wanaomba siku 20, wanaomba siku 21. Pastor wao haombi, wachungaji wao waombi, viongozi waombi. Wanaambia hii ni wiki ya fasting. Hawa wamekaa starehe. Wacha watoto wainuke kiroho. Wacha waanze kuona vitu, wanaambia pastor tumeona hii. Pastor akaanza kuwapiga vita. Sababu gani? Watoto wameenda mbele ya baba yao. Utaniambia pastor unaongea namna gani? Anakuambia spiritual things ni spiritual things. Overtaking is allowed. Hata mimi nikiwa hapa ni mchungaji na watoto wanatafuta Mungu, wanaenda milima wanafunga, mimi nimekaa pale starehe. Nikisemaga nimeitwa, utapangwa. Watakuletea visions, wataenda mahali wakimbie, wanataka roho yao inataka kupossess, kuchukua kitu na wewe hakuna. Leo nimekutana na watu wengi kwa sababu ya ubaridi. Tumepea kanisa supu. Unapea kanisa supu, wanakunywa supu, wanakunywa supu, wanakunywa supu na hakuna chakula, hakuna ndani. Sasa wakati chakula inataka kuja, kwisha, wanapata maji ilijaa. Pastor mmoja nisikia akitoa ushuhuda, walienda kwa hoteli fulani. Alafu kumbe ni zile hoteli zenye unafanya order hapo unapewa chakula, unapeana order ndio uletewe chakula. Sasa akiwa pale kwa hoteli amefanya order nzuri pale, wakaletewa tu appetizer tu supu pale na tuvipande tu mkate. Sasa mwenye alikuwa naye akamkemea. Kaambia nyinyi mapastor wa siku hizi mmeharibiwa na mambo ya kizungu kizungu. Umeleta kwa hoteli kama hii tukunywe tu supu na tumkate. Sasa yeye akakunywa supu ikajaa kwa tumbo, akakula maslices za mikate akashiba. Alafu baadaye sasa after 1 hour ndio akaleta chakula complete. Sasa walipoleta kuku na vitu zenye amepiga order, ule amekula supu imejaa tumbo. Akamwambia ni shauri yake, akakula nyama akimwangalia vizuri tu. Sasa kanisa tumepea watoto supu, chakula kuna, ndio unaona siku hizi wanakimbia kila mahali. Kisikia kuna kitu wanakimbia wanakuacha hapo. Na wewe unawaroga ukiwapinga tu. Nimetaka kuambia mahali imefika, lazima uwe on higher ground ndio uinue wengine. Nataka kusema hivi, number 1, ya kwamba Ya kwamba hawezi inua kanisa ama hawezi inua washirika kama ni mchungaji wakati wewe uko chini, lazima wainue ukiwa juu. Jambo la pili, baridi huleta homa. Wakati kuna seasons za baridi, mvua inanyesha, baridi iko. Number 2, homa inakuwaga nyingi sana. Number 3, inaweza leta asthma, na tena number 4 inaleta malaria, inaleta mpaka malaria. Utasikia homa imekuwa, malaria imekuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya baridi. Sasa leo makanisa mengi yetu yamejaa ndani, yamejaa shida kanisani. Unapata kanisa kwa sababu hatuombi, hatufungi, hatutafuti Mungu, hatuna time, roho ilitolewa. Sasa shida imejaa ndani. Ndio unaona kuna vitu havitoki kwa nyumba ya Mungu. Nataka kusema hivi ya kwamba homa is contagious. Hii kitu mnasikia ni flu, hata hii COVID tunasikia COVID sijui 19, sasa sijui ni COVID 22 imeletwa na malevo gani. Hizi vitu ni contagious. That's why tulipewa mask ya kufunga mdomo. Tukaambiwa ukikohoa ukohoe kwa kitambaa isiambukizane. But mahali kuna shida ina hizi, huwa inaleta spiritual diseases kwa kanisa. Sasa spiritual diseases ni kusema ya kwamba unaingia kwa church unapata kanisa iko na malaria symptoms. Malaria symptoms, ukipata mtu ako na malaria, number 1, hakulagi chakula yoyote. Kwanza wanakataga mafuta sana. Mimi nimewahi gonjeka malaria, nikasikia sitaki harufu ya kila chakula. Wakipika hii vitunguu nasikia hutaki, mafuta hautaki, roho inachafuka, unatapika hapo ovyo ovyo, unatetemeka, unafanya hivi. Na sasa wengi kwa sababu tulizimwa kwa area ya maombi, ndio unapata kanisa leo is very selective. Mchungaji anatafuta gospel ya kufurahisha washirika. Kianza kuongea utakatifu hataki. Akiambia watu acheni dhambi, unaona ati hapana. Kwa sababu anaogopa watatoa sadaka, hawatatoa pesa, hawatatoa dini. Wakuja kukwambia Mungu akusaidie. Kama ndiye ndio inafanya usihubiri gospel. Kuna watu wamechoka na hizo ma weakness na vitu gani. And that's why today we dilute the word of God to meet our own weaknesses. Kuna mahali nilikemea dhambi sana, nikamwambia watu acheni dhambi, acheni usherati, acheni uzinzi, acheni nini. Mwingine akaenda akaambia huyu pastor ukisikia anaongea hivi, awachane na sisi tutabadilika polepole tu. Na wale wanaongea hivyo sio washirika, ni wachungaji wanaambia awachane na sisi tutabadilika polepole tu. Sasa utabadilika polepole na umeifungulia mlango namna gani? Sasa unapata gospel imedilutiwa. Kanisa haitaki kukula chakula mzito mzito. Pastor akileta total gospel, total power. Azuilie dhambi, aambie hapa, mwachane na usherati, mwachane na mipango ya kando. Unaona wanamtolea macho, Jumapili hawakuji kanisa. Kwa sababu sasa mahali tumefika ni roho ya baridi iliingia ndani yetu. Tunachagua mpaka mafundisho. Mimi nilienda mahali nikapata mahali kanisa imeharibika. Mungu akaniambia tengeneza hii kanisa, rejesha. Kufika pale mwenye nimetumwa kaka akaniambia sasa sitaki kuhubiri hizo messages. Nataka waanze kuhubiri mambo ya watu kubarikiwa. Waambie vile watabarikiwa, vile Mungu atawainua, vile milango zao zitafunguka, vile njia zitafunguka. Sasa kufuatilia kwa nini hivi wanaongea hivi, ndio mmoja akaniambia unaona huyu hata sasa hivi tunaongea hivi ameficha mwanamke mahali fulani. Amefuata tusichana tu wenyewe huku. Sasa ni roho, ni symptom ya kwamba kuna shida kwa kanisa. Ni spiritual disease. Sasa kanisa sio moto, inaleta hiyo. One of the symptoms of malaria nimesema ya kwamba is refusing to eat some food. Sasa kuna kitu kinaitwa selective gospel. Hata leo ukiangalia television zetu, radio zetu zote usikie, kila mtu ame select gospel ya kufundisha. Ni kama sasa Kenya saizi ndio tunatambua sasa kuna madhabahu mengine. Sababu sasa ukifungua hii radio unasikia gospel tu, kataa uchawi, kataa laana, kataa madhabahu, kataa shetani. Ukienda hivi kataa shetani, kataa shetani, kataa madhabahu, umerogwa na mama yako, umerogwa na baba yako. Ukienda huku sijui nimeona nani, nimeona nani. Selective gospel. Gospel, Yesu alikuja na gospel kamili. Kuna mahali alikemea dhambi. Kuna mahali aliongelesha watu kuhusu kukaa na watu. Kuna mahali alizungumza mambo mazuri. Watu wanatafuta unabii. Enda unitabirie maneno mazuri. Hata mwingine alikuja akaniambia, "Pastor, nitabirie. Nataka unitabirie mambo mazuri mazuri hapa." Nikamwambia mimi sina unabii. Na nikiwa nao nitakuletea siku nyingine, wewe enda. Sasa tunatafuta unabii badala ya kutafuta Mungu. Si Mungu atusaidie sana. Sasa na mwisho pale nimesoma akaanza kulaani watu. Akalaani watu, akablame watu, akaongea vitu ambavyo havikuwa ni mzuri. Kanisa mahali tumefika, be responsible for what you are doing. Wacha kutukana watu bila sababu. Wewe rudi kwa maombi uone Mungu akikusaidia kwa sababu ya jina lake na kwa sababu ya utukufu wa Yesu. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii Mungu ametupatia. Jambo la kwanza, nataka Mungu akusaidie imani yako iinuke kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Usiwache kuomba hata kama kuna vita. Jitoe kwa hiyo roho ya baridi. Yesu alikemea kanisa akasema, nyinyi sio moto, sio nyinyi sio baridi. Wacha Mungu akusaidie, wacha roho wa Bwana atuongoze. Kanisa leo kama tutahitaji kutembea na Mungu, tunahitaji watu ambao watakaa mbele za Mungu muda mrefu, masaa mengi. Nimejifundisha kwa mazuri na mabaya.
Mali nimefikishwa na Mungu. Nimeona mambo yakienda vibaya but nimekatalia Mungu. Nimeona mambo yakienda mavizuri but nimekatalia Mungu. Mungu atatusaidia kwa sababu ya jina la Yesu. Nataka unipigie simu saizi nikiwa kwa studio moja kwa moja. Unaweza piga namba yako ya simu kwa prayer line zetu ya 0720 92 95 39. Unaweza piga pia simu kwa hii namba 0799 580 465. Unaweza tena piga namba zako kwa hii namba 0799 580 466. Nitarudia tena hizo namba 0720 92 95 39. Na hata hapo unaweza tuma support zako, useme mtumishi wa Mungu, tumekuwa tukibarikiwa na hiki kipindi, tufuati, endelea zaidi. Endelea mtumishi wa Mungu, endelea kutuletea injili, tusupport, upatane na sisi. Na pia hiyo namba unaweza nipigia nikuombee. Sasa hizi niko kwa studio, unaweza piga 0799 580 465. Unaweza piga hiyo namba pia, unaweza piga 0799 580 466. Saa hizi nitakuombea kwa sababu ya jina la Yesu na kwa sababu ya utukufu wa Yesu. Unaweza pia SMS, tuma prayer request zako zote mahali hapo. Saa hizi ninakuombea katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza ushindi kwa watazamaji wetu, kwa wasikilizaji wetu wote. Yeyote amenisikiliza saa hizi Bwana na amekuwa na shida ya kiroho, natangaza kwa madhabahu haya ya Mount Zion Studios Jehova, ya kwamba Bwana unapigana, Bwana unatenda mazuri Jehova. Ninatangaza kwa madhabahu haya Bwana ya kwamba unamshindania Jehova, unashinda nguvu za giza Jehova. Madhabahu yote ambayo imewataki Jehova ikazima moto ya maombi, iwe ni challenges Bwana, ninakataa by force by fire. Natangaza moto katika jina la Yesu. Ninainua roho yake, naitoa chini Jehova. Navunja madhabahu ya shetani, nakemea nguvu za giza Jehova. Natangaza neema ya Bwana Jehova, muonekanie, mtetee katika jina la Yesu. Rejesha huyo mwombezi, rejesha huyo nabii, rejesha huyo mchungaji Jehova, rejesha hiyo familia ambayo inatutazama sasa Jehova. Natangaza neema katika jina la Yesu. Ni asante Bwana kwa ajili ya jina lako Yesu. Maandiko inasema ya kwamba Bwana wewe ni Mungu mkubwa na una uwezo wa kufanya yasiyokuwa ya kawaida Jehova. Watendee waonekanie Bwana. Kuna watu wameatakiwa katika ulimwengu wa roho. Nakemea madhabahu yote ya vita kwa anga yao. Baba yangu, naikataa na iangusha Bwana. Kuna watu wanapigana na roho za magonjwa. Jeremia 33 verse 6 inasema ya kwamba na afya utatupatia Jehova Bwana. Isaya 33 verse 24 inasema na hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa. Baba yangu, na hata kama ni dhambi watakuwa wamesamehewa. Na sasa kwa madhabahu haya Kristo, nakemea roho ya magonjwa. Wewe mama ambaye unapigana na kansa, oh my God, repose depratai my father. Hiyo jamii ambayo inapambana na roho ya kansa, Baba, ninashika roho ya kansa. Kansa, sikia sauti ya Bwana na kukemea kwa jina la Yesu. Toka ndani ya familia hiyo, toka ndani ya mama huyo, toka ndani ya hiyo nyumba katika jina la Yesu. Reposa depratai my Father, katika jina la Yesu. Baba, natangaza neema Jehova, natangaza uwezo wako. Nakataa COVID, nakataa magonjwa za asma, magonjwa za kifua, nakataa magonjwa za moyo, diabetes my God, naivunja, naikataa, naibomoa Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, inaanguka katika jina la Yesu Kristo. Ponya magonjwa yote chini ya ardhi Baba. Natangaza wewe mama umelazwa huko hospitalini, natangaza nguvu za Bwana zikupate kitandani. Wewe uko kwa nyumba hapo, pokea uponyaji wako. Nakataa magonjwa katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kuna watu wanapishana na roho ya mauti. Maandiko inasema ya kwamba Bwana, wewe ulishinda magonjwa na madhabahu yote ya giza na ukashinda maroho zote Bwana pale msalabani. Sasa Baba, nimekuomba Kristo, hiyo roho ya mauti naikataa, premature death naikataa. Kuna watu wamezika watu mfululizo mfululizo Jehova. Sasa ninakataa, naangusha hiyo madhabahu ya mauti, naivunja, nakataa Kristo. Reposa de pratai Christ katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti, catch fire in the name of Jesus, catch fire in the name of Jesus. Na ikataa kwa jina la Yesu Baba, navunja hiyo madhabahu, natangaza hakuna mwingine anakufa premature death kwenyu. Wamekufa ajali, wamekufa vifo ambavyo sio vya kawaida. Baba, kwa madhabahu haya lepoza de pratai my God, katika jina la Yesu Kristo ninaikataa katika jina la Yesu. Baba yangu, maandiko inasema wewe ulifanyika masikini kwa sababu yetu Bwana, ukasema Bwana sisi tutajirike. Leo nakataa roho ya umasikini kwa by force by fire. Mungu wangu, ninakataa hiyo maroho, naivunja na ikemea kwa wasikilizaji wetu wanaotutazama wakiwa Bungoma County, Kakamega County Jehova, Trans Nzoia County Baba, Uasin Gishu Jehova, wanaotutazama Bwana wakiwa mahali popote Jehova, hata kwa mji wetu wa Moi's Bridge Jehova na vitongoji vyake Baba, nakataa roho ya umasikini, navunja hiyo madhabahu ya umasikini, natangaza kwa neema ya Yesu, catch fire in the name of Jesus, navunja hiyo laana, nakataa Bwana. Na hata wakati huu kuna ugumu wa kiuchumi Jehova, natangaza ya kwamba Bwana hawatalala njaa, hawatang'ang'ana. Maandiko inasema Bwana uliambia Isaka apande kwa kiangazi na akavuna 100 times. Baba, hata kama kumekuwa na hali ngumu, watoto wetu watasoma, tutakula, tutakunywa Jehova, tutavaa, tutasafiri katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ni asante Yesu Kristo. Nafungua milango ya watoto ambao wako shule, wale wanaenda universities, nafungua milango yao Baba, wafungulie milango. Kuna huyu mjana anateseka, muonekanie. Watoto mayatima wapiganie katika jina la Yesu Kristo. Sasa Bwana, naangusha madhabahu, naangusha madhabahu, naangusha madhabahu, naangusha madhabahu, madhabahu ambayo imetesa watu wako, madhabahu ya uchawi, ya uganga, naikemea na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Ropoza depratai my Father Jehovah, katika jina la Yesu Kristo Bwana, navunja Baba Kristo madhabahu ya polygamy, madhabahu ya uchawi, navunja maroho machafu Kristo, naangusha hiyo uchawi katika jina la Yesu Kristo. Nainua pia watumishi wako mbele zako, wanafanya kazi mzito Jehova, kukutafuta usiku na mchana. Baba yangu, wapiganie vita za kanisa, pigana, pigana Jehova. Rapoza depratai Krista reka maganda rabi Krista, katika jina la Yesu pigania hiyo huduma. Naongelesha hiyo mchungaji ambao unanitazama, usiachilie hiyo kanisa, usiachilie kazi ya Bwana, endelea na kuombea neema ya ushindi. Pokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuna watu wanang'ang'ana na madeni. Mungu wangu, nimesimamisha huyo mama, nimesimamisha huyo mzee, nimesimamisha huyo ndugu na dada, ya kwamba hiyo nyumba haitauzwa, hiyo shamba haitauzwa, hiyo gari haitachukuliwa Jehova. Chenye alisimamia kuchukua deni, Baba ingilia kati. Wewe unafanya njia mahali hapana njia Bwana. Wapiganie kwa sababu ya jina lako Yesu. Watetee Jehova, waonekanie Kristo katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ni asante Kristo katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana utatutetea na utatupigania kwa ajili ya utukufu wako Yesu. Kwa hivyo Baba, nakanusha maroho yote ya mateso katika jina la Yesu. Kuna sehemu za Kenya zina kiangazi. Baba Mungu wangu, ingilia kati. Tunatubu Baba, ingilia kati katika jina la Yesu. Mahitaji ya watu wako wote inua Kristo kwa sababu ya jina lako. Lepoza depratai Krista. Sante Kristo katika jina la Yesu Bwana. Nimekabidhi wasikilizaji wetu wote na watazamaji wetu wote, wote na wote ambao wanatufuatilia kwa mitandao, nimeweka kwako. Wapiganie, waonekanie Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu, asante kwa sababu ya jina lako. Unaweza endelea kutupigia simu. Nimesema unaweza tumia hizi namba 0799584655, 0799584666. Ninakungojea saizi, ninakuombea, na 0720929539. Unaweza tuma pia msaada yako kusema ya kwamba mtumishi wa Bwana, tumebarikiwa na hiki kipindi, wacha tusimame na hiki kipindi. Na pia unaweza tutembelea hapa Moi's Bridge. Moi's Bridge mahali hapa tuko tu katikati ya tauni yetu. Unapofika hapo Moi's Bridge, kuna makutano hapo ya junction ya kwenda kwa hizo store za mahindi za Kenya, mahali pale hizo hiyo silo mahali pale. Alafu kama unaenda Eldoret mkono wako wa kulia, na kama unatoka Eldoret ukienda Kitale mkono wako wa kushoto. Kuna hoteli hapo imeandikwa Chera View Dishes. Hapo tu unakuja kidogo, miguu kama 100 hivi, utapata madhabahu ya Mount Zion House of Prayer mahali pale. Ninakuombea na nashukuru. Asante kwa watu wote ambao wamekuwa wakitutazama na kutusikiliza. Asante kwa wote pia wametuombea, na hata pia tunashukuru kwa watu wote ambao wametupigia simu na kutufuatilia. Natangaza neema, Mungu akupiganie, Mungu akutetee, na nimewasha roho ya maombi ndani yako. Maandiko inasema katika Leviticus ya kwamba na tusizime moto wa maombi. Moto ya maombi isizime ndani yako. Angalia Mungu katika challenges zote unapitia, nami nakuombea Mungu akufanikishe. Asante. Utukufu ni kwa Bwana na sifa ni kwa Bwana, na ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukishukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Unaweza tufuatilia vipindi vyetu kila Saturday katika Imani TV Saturday saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 12:30 jioni. Unaweza tufuatilia pale. Kwa mitandao utatupata Mount Zion TV Kenya YouTube, utatupata mahali pale, na kwa Facebook utatupata Solomon Kinyanjui mahali pale kwa Facebook. Bwana akubariki sana. Bwana akutende mema. Ukisikia pia kuja kanisani, tuko moja, ninakuombea. Na kila Friday tuko na kesha mahali hapa, na tunashukuru Mungu. Karibu. Mungu akubariki, Mungu akutende makubwa. Shalom.